Mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa Waislamu, anaposema mtakula bila kuruka mipaka, tumepata ufafanuzi kwenye sura ya pili aya 173 ya kwamba utakula kwa kiasi cha kuondosha njaa tu, sio kushiba kabisa. Sasa nataka nikuambie, njaa inaondoshwa kwa kushiba. Ukisema nimeshiba, maana njaa imeondoka.
Ndio imeondoka.
Sasa anaposema ule kiasi cha kuondosha njaa tu, sio kwa kushiba, nashindwa kuelewa hicho Kiswahili ni cha namna gani, lakini nataka uelewe na we mwenyewe unatambua. Siku unaposema mimi nimeshiba, unapokula umeshiba, unasema hiyo ndio umeshaondosha njaa. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo kwa mujibu wa Qurani panazuia moja kwa moja nyama ya nguruwe isiliwe. Na tumeona katika 3:50 hapo huyo Isa anasema amekuja kuhalalisha vilivyoharamishwa katika Torati. Basi tuangalie tena sura ya 16 aya ya 116 katika Qurani, ile sura ya nyuki.
Sura ya Nyuki, sura ya 16 aya 116, Qur'ani inasema, wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu,
Ndio. Ndio. Msiseme kwa sababu ya uongo semao ndimi zenu, hii ni halali
hii ni halali na hii ni haramu, msije mkamzulia uongo Mwenyezi Mungu.
na hii ni haramu, msije kumzulia uongo Mwenyezi Mungu.
Hakika wale wamzuliao uongo Mwenyezi Mungu hawatafaulu.
Hakika wale wamzuiao uongo Mwenyezi Mungu hawatafaulu. Muhammad anasema mafunuo kutoka kwa huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini naye anaambiwa kwa kusikia kutoka kwa Jibril. Yaani huyo Mungu anasema, anampa Jibril, Jibril anakuja kumwambia Muhammad kwamba nyinyi msije mkamzulia Mwenyezi Mungu uongo, wala msitamke kwa kupinda ndimi zenu, hii ni ya halali, hii ni haramu. Mtamzulia uongo Mwenyezi Mungu, na mzuliaye uongo Mwenyezi Mungu hakika hatafaulu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya hakuna uthibitisho, hata kwa mujibu wa Qur'ani yote hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba wanyama hawatakiwi kuliwa. Wanaliwa ukiwa na dharura. Nenda kwenye kitabu cha kamusi, kamusi ya Kiswahili, tafuta neno dharura, utaambiwa maana ya neno dharura ni jambo lisilotendeka mara kwa mara. Hata sherehe ya harusi ni dharura. Kwa hiyo watu wameandaa harusi kwa sababu harusi sio jambo la mara kwa mara, nyama nguruwe analiwa hapo. Maana ya dharura ndiyo hiyo. Sasa turudi kwenye twende tena kwenye kitabu cha Qur'ani sura ya 5 tusome ule mstari wa 3.
5:3 Quran, Suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa chakula na nguruwe ni chakula.
5:3 Qur'ani sura ya meza.
Suratul Maida 5:3 Quran inasema, mmeharimishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe,
Ndio. Mmeharimishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe
na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
na kinyama kilichochinjwa sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kusongeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka,
na kilichokufa kwa kusongeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na wengine, na alichokila mnyama kikafa, ila mkiwahi kukichinja kabla hakijafa.
kilichokufa kupigwa pembe na wengine, alichokila mnyama kikafa, ila mkiwahi kukichinja kabla hakijafa.
Na pia mmeharimishiwa kilichochinjwa.
Na pia mmeharamishiwa kilichochinjwa.
Nirudie kidogo hapo.
Ndio. Rudia.
Inasema
Ndio.
nianzie mwanzo tu. Mmeharimishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kusongeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na wengine, na alichokila mnyama kikafa, ila mkiwahi kukichinja kabla hakijafa.
Ndio. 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 Ndio.
Na pia mmeharimishiwa kilichochinjwa panapofanyiwa ibada isiyokuwa ya Mwenyezi, isiyokuwa ya Mungu,
Kilichochinjwa panapofanyiwa ibada isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu kama mizimuni, na ni haramu kwenu.
kama mizimuni, na ni haramu kwenu. Kutaka kujua siri kwa kuagua kwa mabao,
Kutaka kujua siri kwa kuagua kwa mabao, yani kwa kupiga ramli,
na yaliyo kama hayo, hayo yote ni maasia.
na hilo kama hayo yote ni masia.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Sawa? Ndio. Basi msiogope, niogopeni mimi.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, nimependeleeni Uislamu we dini yenu.
Na mwenye kushurutishwa na njaa pasipo kuelekea kwenye dhambi, akala hivi vilivyoharimishwa, basi hapana kitu.
Mwenye kushurutishwa na njaa pasipo kuelekea kwenye dhambi, hakala hivi vilivyoharimishwa,
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kumsamaha na mwingi wa rehema.
basi hapana kitu. Kule kwenye kitabu cha Torati tumeona msiguse, kama Wayahudi waliambiwa msiguse mizoga yao.
Lakini huko Muhammad anaambiwa kwamba mkilazimika kula kwa sababu ya njaa, mkishurutishwa kula kwa sababu ya njaa na bila kuelekea katika dhambi, hamna ubaya wowote. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo Muhammad pamoja na Mungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hawataki nyinyi mfe, mnatakiwa mle nyama ya nguruwe kwa sababu ya njaa.
Amen.
Na sisi hatuli tukiwa tumeshiba, tunakula kwa sababu ya njaa, ndio maana tunakula.
Ya njaa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani hakuna andiko lililosimama moja kwa moja likizuia wanyama hao wasiliwe. Halipo andiko hilo, labda Qur'ani iandikwe mpya. Soma sura ya 3, sura ya 5 ile mstari wa 3. Some yale maelezo ya pale mwanzo tu. Hii sura ya 3 ina aya ya 3 ina mambo kama mawili. Ina vyakula, ina mambo ya ndoa. Na mada yetu hapa inahusiana na vyakula, namna ambavyo Qur'ani inasema wanyama ambao wanatakiwa wale.
5:3 ufafanuzi.
Sasa 5:3
Nimeshasoma. 5:3.
5:3 umesoma 5:5.
Ndio.
Okay, umesoma 3 mstari wa 5. 5:5.
Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri,
Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri,
na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu,
na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu,
na chakula chenu ni halali kwao,
na chakula chenu ni halali kwao.
na mmehalalishiwa kuwa
Hiyo ni ndoa. Sasa hapa anasema chakula cha wale waliopewa kitabu kabla yenu ni halali kwenu. Chakula walichopewa wana wa Kristo na Wayahudi, hao ndio walikuweko kabla ya Waislamu, ni halali kwenu. Na sisi tumeona hapa Yesu anatuambia ya kwamba ukila nyama ya nguruwe, ukila chochote unapitisha tumboni kesha chooni. Kwa vile sisi tumepewa tule, na Yesu amesema kwamba kwa kusema hivi ametakasa vyakula vyote, na Korani inasema Isa amekuja kuhalalisha mlivyoharamishiwa. Maana Waislamu wanaamini Isa ndio Yesu. Sasa kama Isa ndio Yesu amekuja kuhalalisha, hakuna ubaya gani nabii anapohalalisha jambo ambalo halikuwa halali akalihalalisha kulitenda? Unaweza ukalitenda kwa sababu amri hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa unakumbuka 6:150
650. Sema, leteni mashahidi wenu wanaoweza kushuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ameharimisha wanyama hawa
sema ya leteni mashahidi wenu wanaoweza kushuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha wanyama hawa
mnaosema kuwa Mwenyezi Mungu amewaharimisha.
mnaosema kwamba Mwenyezi Mungu amewaharamisha.
Basi wakitoa ushahidi wa uongo huo,
Wakitoa ushahidi wa uongo huo,
wakitoa ushahidi wa uongo huo, wewe usishuhudie pamoja nao.
wakitoa ushahidi wa uongo huo, wewe usishuhudie pamoja nao. Muhammad anaambiwa leteni mashahidi wanaweza kuthibitisha kwamba wanyama hawa ni haramu, mnaosema nyinyi ni haramu na najisi, hawafai kuliwa. Lakini wakileta huo ushahidi ni waongo. Kwa hiyo wanaposhuhudia huo uongo, Muhammad, wewe usishuhudie pamoja nao, waache na uongo wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qurani hakuna haramu ya nyama yoyote isiliwe. Na naenda kumalizia somo hili na nikikushauri wewe ambaye pengine ulisilimu kwa hoja ya kwamba umezuiliwa nyama ya nguruwe isiliwe, unaona Waislamu hawali nyama ya nguruwe, na wewe ambaye Muislamu kule unabaki kwa sababu tu eti umeambiwa nyama ya nguruwe, hata ukimpokea Yesu unasema Wakristo wanakula nyama ya nguruwe, huko si nyama ya nguruwe. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Tunakualika mpokee Yesu Kristo, hautakuwa na mipaka yoyote kuhusiana na mambo ya mwili, kwa sababu Yesu Kristo amekuja kushughulika na roho za watu. Haokoe roho yako uende mbinguni. Ukibaki kwa kufuata mwili, hiki nile hiki nisile, maana yake unatengeneza mazingira ya kuingia jehanamu ya moto. Yesu amekuja kuokoa roho yako. Kwa hiyo using'ang'ane huko kwa sababu ya vyakula. Maandiko ameshatuambia vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula. Hata Daudi anasema hivi katika Zaburi, hebu nisomee kwanza pale Zaburi ya 107 mstari wa 17 ule. Daudi naye anaeleza maneno ambayo ukiyatafakari utakubaliana na kile ninachokushauri. Huu ni ushauri tu.
Zaburi 107
Zaburi ya 107 aya ya 17.
mstari wa 17. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao
Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao, kwa sababu ya maovu yao hujitesa.
na kwa sababu ya maovu yao hujitesa.
18.
Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula,
Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameakaribia malango ya mauti.
wameyakaribia malango ya mauti.
Daudi anatuambia wapumbavu kwa sababu ya uovu wao wanajitesa, wanakataa kila namna ya chakula, wanakaribia malango ya mauti. Kwa hiyo unapotembea kwa imani ya vyakula, malango ya mauti yako karibu nawe. Sasa ondokana na hiyo, kimbia malango ya mauti, mpokee Yesu. Utakapompokea Yesu utafanyika kuwa mwana wa Mungu, utakuwa huru, mwili utakuwa na mahitaji yake ya kimwili na roho ambayo Yesu ndio ameikusudia ujio wake kuja kuokoa watu wenye dhambi. Sasa wewe ambaye unang'ang'ana na nyama ya nguruwe, lakini unafanya mambo machafu ambayo Mungu hayampendezi, hayo mambo unayoyatenda usalama wake ni kumpokea Yesu Kristo. Hatuendi mbinguni kwa kuacha kula nyama fulani au kwa kuacha vyakula fulani ndio tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni kwa kutakasa nafsi zetu, roho zetu, na anayesamehe roho, anayesamehe dhambi, anayesafisha roho za wanadamu ili wawe safi waende mbinguni ni Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome katika hilo, tusome kitabu kile cha Luka sura ya 5, au kuna andiko liliangalia hapo 14:6 Yohana.
14:6. Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hatuendi mbinguni kwa kuacha vyakula. Tunaenda mbinguni kwa kumkubali Kristo Yesu na kujisalimisha kwake, ili roho zetu zipate amani, zitakaswe, tuondokane na uovu, tuondokane na dhambi. Kwa kuacha nyama ya nguruwe hakukusaidii wewe usitembee katika dhambi. Unafanya dhambi na nyama ya nguruwe unaiacha. Naona tumalizie hapa, na nafikiri utakuwa umekwisha elewa vizuri. Kama umefuatilia kwa umakini, basi kuanzia leo utaenda kutafakari. Hatukulazimishi kwa sababu kuokoka ni hiari. Hatulazimishwi, hatulazimishi mtu uokoke, lakini sisi wajibu wetu ni kusema, tukuambie habari za uokovu ili ukapate kuwa na rehema mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ili uweze kwenda mbinguni. Vyakula havitatufanya tuende mbinguni au tusiende mbinguni vyakula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Amen.
Kabla waadhiri wa Kiislamu najua wataenda kusikia, watataka majibu. Watakavyotoa majibu ndio kadri tutakavyoendelea kuongea zaidi na zaidi kupanua uelewa. Labda nitumie nafasi hii kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Joseph Ali Chikawe. Au kwa kifupi unaweza ukaamua kuita Ali Chikawe, utakuwa uko sahihi tu. Ni mchungaji wa kanisa halisi la Pentekoste Tanzania. Tuko Mivumoni, kata ya Wazo, mbele ya kiwanda cha simenti cha Twiga Cement. Karibuni sana na Mungu awabariki. Namba zangu za simu ni 07 0743 085 na 416, 0743 085 416. Hiyo ni Voda, na Airtel ni 0693 170 na 266. Hiyo ni ya WhatsApp, 0693 170 na 266. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Amina.